Ni maziwa bora, maziwa ambayo mimi nayatumia katika siku zangu za kila siku. Na ni kampuni ambayo nafanya nao kazi kwa namna moja ama mbili. Ya, kwa hiyo haijaanza jana, ni I think ni mwanzo wa mwaka huu tulianza hivyo, lakini before miaka kadhaa nyuma nimekuwa nikitumia, toka nimeanza kutumia maziwa sasa sijawahi kutumia maziwa mengine.
Dumi ni project ya pili ambayo umefanya wewe pamoja na NANDY na ni moja kati ya project ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. Nataka uniambie kitu gani ambacho kilikuwa ni changamoto ambacho kipindi ambapo unarekodi wewe na NANDY studio, kitu ambacho kilikuwa ni changamoto zaidi ambacho hujawahi kukiface. For the first time mlifanya Bugana, lakini Dumi ilikuwa ina changamoto gani ambayo uliiface wewe ukiwa na NANDY studio?
Of course Dumi ni nyimbo ambayo tulifanya wakati kuna janga la corona, so tulifanya tu nyumbani, tulifanya sebleni, tulipokuwa na vibe tu tukafanya. Kwa hiyo changamoto tu zilikuwa zile, unajua kitu ukiwa unafanya home, yani kuna ile labda nani nataka kulala au anaona uvivu au anaona nini, tufanye tumalizane nayo, umeona. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini hakukuwa na changamoto za sana, kwa sababu unajua muziki mzuri ni muziki mzuri, ilipatikana kwa namna ambayo watu ambao tulikuwa nao pia wali cooperate sana na nini kutengeneza kile kitu, kutengeneza kuanzia producer na watu wengine wote ambao walishiriki as in team. Yeah.
Several videos ambazo anaonekana BILLNASS akiwa anazifanya yeye mwenyewe na mavideo vixen wake, na ni moja kati ya interviews nimeziona mkizizungumzia wewe na NANDY, kunakuwa kuna ugumu fulani hivi wa BILLNASS akiwa yuko na video vixen, alafu design fulani kama anamshikilia, which is scene ambazo za party ambayo kwenye video zinahitajika, NANDY anakuwa ni mkali sana, zinafutwa. Wewe kama unalizungumziaje? Kwa sababu sikukusikia ukilizungumzia kwa ukubwa zaidi.
Of course sio kwa sababu tu ya NANDY na nini, hata mimi mwenyewe pia ni scene ambazo huwa zinanipa shida sana. Mimi unajua kila mtu na namna alivyoumbwa. Kwa hiyo mimi wakati mimi ni mtu ambaye naheshimu sana wanawake na kuna namna ambavyo nawatazamia, na pia nimekuzwa katika maadili yale ya Kitanzania sana, umeelewa? Lakini ni sehemu ya kazi yangu, mziki ni sehemu ya burudani. Kwa hiyo wakati mwingine tu kwa vile ambavyo mimi mwenyewe pia na perform, yani hizo scene zinavyokuwa, unaweza kukuta scene nzuri, lakini kuna namna cooperation yangu inakuaga na hii itoke, lakini wakati mwingine pia mwenzi wangu anashare, bana hizi zimekuwa too much na nini na hiyo, la sio jambo ambalo mimi nali nini sana, kwa sababu sio vitu pia ambavyo navitazamia sana. Sio lazima video yangu mimi ionekane sana na mambo ya wanawake, yani kwa sababu ya aina pia ya muziki ambao naimba na watu ambao pia napenda sana kuwawakilisha au nafanya kwa ajili yao, kwa sababu sio lazima ninavyofanya mimi mwingine afanye. Mimi natamani za kwangu mimi kuna utofauti, ndio maana unaonaga video zangu nyingi za awali nilikuwa natumia sana watoto, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengine hawatumii, tumia tofauti.
NANDY alipoteza pete bwana, na wewe nakuona kwenye vidole vyako pete design fulani, na wewe kama umeipoteza.
Of course pete ya uchumba mwanaume avai ni kwa sababu mimi nilimuengage, nilimpropose kumuomba kama nataka awe mchumba wangu na kama atakubali kuolewa na mimi. Kwa hiyo mimi ndo nilimvalisha yeye, lakini mimi sikuwahi, mimi navaga pete ya kawaida tu. Inategemea kama siku nimevaa saa silver naweza nikavaa pete ya silver au nyeusi au yani inatokana kama urembo. Sijawahi kuwa na, kwa sababu pete kwa sisi wa Kristo tunavaa pete ya ndoa. Yeah.
Magari mengi sana unamiliki. Gari gani ambayo ni ya thamani sana ambalo BILLNASS analimiliki?
Of course mimi sina gari ya thamani kubwa kusema kwamba thamani kubwa. Namiliki gari ambazo ni affordable cars tu, watu wengine wanaweza kumiliki, sio gari labda utasema hii gari yani nimeua kabisa, ni gari za kawaida tu, Mtanzania hata wa kawaida anaweza kununua, umeelewa? So ni gari tu za thamani ya kawaida. Yeah.
Nenga, kuna moment ambayo ulitumia kushare idea yako na vijana kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza wasikate tamaa. Mtu anapokuja na ile situation ya kutaka kukata tamaa, wewe ukampa moyo. Unafikiri kile ambacho kimekuwa kama success kwako sasa hivi mpaka nafikia tu unamiliki magari na vitu kama hizo, ni kwa sababu labda mziki umeamua kulipa sana sasa hivi, au tunaweza tukasemaje?
Of course, kwa sababu mimi sina biashara nyingine yote ambayo imewahi kunipatia pesa nyingi tofauti na muziki, umeelewa? Yangu ya kwanza kubwa kwa kuiona maishani mwangu niliona kupitia muziki, na vitu vyangu vingi ambavyo namiliki kwa 90% vimetokana na muziki. Watu muhimu ambao nashirikiana nao, nafanya nao vitu vingi, nimejuana nao kupitia muziki. So muziki ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu na nauheshimu. Lakini ninapozungumzia kutokata tamaa, haipo kwenye muziki tu, ipo kwenye vitu vingi, kwenye kazi yoyote mtu ambaye anafanya, kwa kitu chochote kile anachokifanya. Unajua watu wengi wanakata tamaa na wanashindwa kutimiza Uchache wa zile ndoto ambazo wako nazo. Si binadamu, tuna maarifa mengi sana ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Wote sisi, kila mtu ana namna alivyobarikiwa na kila mtu ana namna alivyoumbwa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu vinashindwa kupatikana au kuna gunduzi zinachelewa au kuna watu wanakufa na ujuzi wao au na talent zao kwa sababu tu waliamua kukata tamaa na kutofanya vile wanavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo tukitaka ulimwengu uwe sehemu bora zaidi na tukitaka watu wengine wawe inspired zaidi na vitu vingi viendelee kugundulika, vitu vingi viendelee kufanyika, watu wengine wapate burudani na nini, watu wengi hawapasi kukata tamaa. Yani katika chochote kile unachokifanya na unachoamini hiki ndicho nilichobarikiwa nacho, sababu Mwenyezi Mungu hakukupa kipaji au hakukupa hiyo ya karama uliokuwa nayo ama huo ujuzi uliokuwa nao ili ukae nao tu bure. Kuna namna unatakiwa kufanya, as in, hata kama unatengeneza kipato, lakini pia kuna impact unatakiwa kutengeneza kwa jamii, lakini pia wewe unaweza kuwa unafanya kitu na kiona kidogo, lakini kuna watu wengine wanajifunza kupitia hiko au kuna watu wananufaika kupitia hiyo. Kwa hiyo tukiwa na taifa au tukiwa na wingi wa vijana ambao wamekata tamaa, tutakuwa tuko sehemu mbaya zaidi. Kwa hiyo nilijaribu kueleza kwa udogo tu, kuwa inspire watu wasikate tamaa, kwa sababu najua hata mimi kama ningekata tamaa kwa nilipotoka nisingefika hata robo ya hapa nilipo. Sijafika pakubwa sana pa kuweza kunini, lakini at least unajua mafanikio ni kutokana na pale ulipotoka. Nikupeleka wewe au huyu pale nilipotokea mimi nilipokulia, utagundua hata tu mimi leo hii kusurvive kuwa hai tu ni jambo kubwa sana, sababu tumepoteza watu wengi, ni baraka zake.
Yangu na iwe, na iwe yangu, na iwe yangu, na iwe. Sikia. Na iwe yangu, na iwe yangu, na iwe. Na iwe yangu, na iwe yangu, na iwe. Sioni mkicheza hapa. Sioni mkicheza hapa. Sioni mkicheza hapa. Unyonge tai, alafu mfukoni mambo mbaya, hawatudai hata waonyeshe picha mbaya. Unyonge tai, alafu mfukoni mambo mbaya, hawatudai hata waonyeshe picha mbaya. Hey, wakuite daddy, oh yeah, wakuite daddy, washindwe na wale, yeah.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.